In distress following the disappearance of his 12-year-old son for the last 1 month. The disappearance has been linked with a quarrel with a neighbor over 300 shillings. It is claimed that Hemston Omondi stole the money from his neighbor's house when his father intervened and asked him to return the money he left, not to be seen again. Fred Kagonye with that report.
From a distance, Soweto in Kayole, everything looks perfect. The view of these children playing, hiding something. It is the pain of Joseph Ouma, whose son has been missing for the last 4 weeks.
Imenifinya zaidi, sikuli silali, sababu ya huyu mtoto yangu. Ana mama, mimi ndio mama yake, mimi ndio baba yake. Nimeanza kukaa na yeye kama bado hata ni mtu ananapiwa. Ndio alikuwa ndoto yangu, nikijua vile ananiambia atanibuyia gari, wacha nimsomeze, anaweza kunibuyia gari.
12-year-old Hemston Omondi is said to have had a run-in with his neighbor, who claimed that he had stolen 300 shillings from her house.
Nikajaribu kurudisha yeye chini, nikamwambia kama unajua uliwacha kwa duka wala mahali ingine, enda leta, sita kuchapa. Ndiye akasema wacha enda alete. Bila alisema anaenda kuleta kutoka saa 2 kuelekea saa 3, saa 2:30 kuelekea saa 3. Bila alisema anaenda kuleta, alienda kabisa, sijamuona mpaka leo.
The sight of Omondi's books have now become Ouma's source of sorrow.
Na nasikia mbaya sana nikiona watoto wanaenda shule wamevaa uniform na yangu usio hajaenda, sioni mali iko, hata vitabu ziko kwa nyumba tu, iko kwa meza mahali aliwacha. Sana ni sasa nikiingia kwa nyumba jioni, ndio sasa nikiona nguo zake mahali aliwacha na vitabu, ndio sasa akili yangu sasa hafanyi kazi kabisa.
The search for Omondi, who is set to sit KCPE at the Education Center New Hope School, have so far been unfruitful.
Ajui mtu yangu yote mahali anaishi hapa. Huyo ndiye angejua huyo cousin yangu anaishi pale Kayole namba 17, lakini hajaenda huko. Hata yeye nilipigia simu, nilienda nikamuuliza, akasema hajamuona. Najui huko, sijaenda na yeye huko.
I took an initiative of texting all the parents of the candidates class, but all of them responded that they have never seen Hemston in their place. So from there up to today, we don't know where Hemston is.
Omondi's locker and those of his two classmates are still empty since schools resumed last week.
So far, the ones that have reported are 19. We're still waiting for 3, and Hemston is one of them.
Ouma has reported the matter at the Soweto police station, and as the clock continues ticking, the father of four hopes that his son will walk back home like he did when he left. Fred Kagonye, KTN News.
So the Luo